Jamani wazee, salamu. Habari za safari? Poleni sana wakubwa. Poleni sana. Tunawapa pole pole. Mzee
Ndege kuanzia Mbeya mpaka hapa.
Mjomba, tuko pamoja, tuko pamoja.
Jana nikabakiza ile MC.
Watu bado wanaingia kaburini.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hilo achana nalo hilo.
Usifunike, iacheni kabisa. Hivi ndivyo.
Saa 10, saa 1.
Hii ni video.
Mimi nimefikisha.
Hii video. Hii video. Chukua picha.
I'll call you once I finish.
Viongozi wa Simba, kwa maana niko nimeambatana na mwenyekiti wetu wa bodi hapa na baadhi ya wajumbe wa bodi. Sauti kidogo. Tunatoa pole kwa wafiwa wote. Msiba huu kama tulivyoelekezwa na tulivyoambiwa kwa wale ambao wanaamini katika Uislamu, kwa maana kwamba hautowafika msiba bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawapa pole na muamini kwamba tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana kwa haya ambayo yametokea, lakini tuseme tu kwamba msiba ni mawaidha ambayo tunatakiwa sote tuyazingatie. Leo imekuwa nidhamu ya mzee wetu ambaye ametangulia na sisi tunafuata. Maisha ni hadithi ambayo inatakikana iwe ni nzuri, na muandaaji wa hadithi hiyo sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu amewakadiria watu mambo ya aina mbili.
Kama ilivyo katika Qur'ani, hakuna kitu chochote ambacho Mungu amekiumba katika hali ya umoja. Akitamka kwamba kuna mwanamke atataja na mwanaume, na akitaja mbingu kuna ardhi, kila kitu ametaja na kinyume chake. Sasa we mwenyewe ndio unayetakiwa ujichagulie, aidha unapita katika njia iliyonyooka au njia ambayo imekunja. Hiyo umepewa we mwenyewe. Lile la kukujalia uhai na afya analo wewe mwenyewe, la kukuongoza kupita njia iliyo sahihi ni wewe mwenyewe. Wengi tumekuja hapa kuja kuzika, na kwa bahati mbaya wengine hatukuwahi kumuona marhumu huyo, lakini maisha aliyoishi yeye mwenyewe ndiyo yamepelekea leo kwa nasaba za watoto wake na watu walioishi nao kwa wema, aliofanya nao kazi na ujirani mwema, imekuwa ni hadithi nzuri, na sote tumekuja kumzika mzee wetu huyu. Sasa tujiulize, kila mmoja wetu ukitoka hapa, ni maisha gani ambayo unaishi kuhimiliana na wenzio ambao unaishi nao jirani au umeshirikiana nao? Nadhani hiyo ndio jambo kubwa na la msingi. Tunashukuru uongozi, Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia amekuja hapa na viongozi wengine. Tuna mwenyekiti wetu wa DRFA ambaye naye pia amekuja kushiriki, lakini pia tunaye mtendaji mkuu wa bodi ya ligi yupo hapa, Bwana Almas Kasongo. Tunaye mwenyekiti wa zamani wa Simba mzee wetu Ismail Rage Aden Alhaji, lakini inategemea na saa, Alhaji inategemea na saa.
La Alhaji.
Kwa hiyo niseme waadha, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na hekima. Sasa kuna wenyeji wetu walioishi na marehemu hapa, shekhe wa msikiti ule msikiti tuliosali leo mchana, Sheikh Shadida yuko wapi jamani?
Sheikh Shadida.
Sheikh Shadida.
Tuna mzee Ali. Kwa hiyo Allah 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 Allah, tujitahidini, kila mtu ajitahidi kwa nafasi yako uliokuwa nayo. Uko Simba, uko wapi, uko wapi, ujue siku moja tu Mwenyezi Mungu atakukamata, na kisha kukamata vyote vitafuata, lakini kwanza tutatangulia kwamba nini umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikhwani fillah, Allah Allah, nakuhusieni na kuhusia nafsi yangu kwamba leo tumemleta mzee huyu, kesho mimi na wewe. Yaani hicho hakipingi, hakuna upinzani kwa hili. Si dini, si ikhtilafu za madhehebi, hakuna chochote. Lazima uje hapa kama alivyotangulia Sheikh kusema aya hiyo kwamba minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Kutokana na huu mchanga tumetolewa na tutarudi hapa hapa. Kwa hiyo inshallah, kwa haya machache, kwa niaba ya uongozi tulikuwa naye na tunaomba mwanawe Ahmed tuwe naye kama tulivyokuwa na baba yake inshallah. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum.